Hola, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia kuelezea juu ya hiki kikwazo au hili tatizo kubwa lililopo ambapo watu wanauamini uongo na maisha yao yote wanaishi kwa ule uongo waliouamini, hivyo hawapati matokeo, hawapati tunda la Roho. Unajua matokeo tunayosema ni lile tunda la Roho, yani upendo, furaha, amani, ustahimilivu, utu wema, kiasi. Ndio tunda, ndio matokeo ambayo tunataka kuyaona kwa mtu aliyemwamini Mungu. Nitaka nimalizie hapa kwa kusoma kidogo kwenye Warumi hapa sura ya kwanza. Ukisoma kwenye Warumi sura ya kwanza ni sehemu ndefu kidogo ya kusoma. Kuanzia mstari wa 28 nitakuwa kidogo economic. Kuanzia mstari wa 28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitna na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasio watii wazazi wa, na kadhalika. Naendelea, unaweza kwenda mwenyewe ukasoma. Maana tumeona hivyo vitu vikitokea sasa hivi live kabisa kwa watu. Watu ambao pengine walikuwa wanatarajiwa kwamba hawa na wengine ni watu ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu kwa muda mrefu tu. Wamefika mahali sasa wameuamini uongo. Wameanza kufanya mambo yao wenyewe. Hawafanyi tena kile kitu ambacho Mungu aliwaitia kufanya. Hao ndio wanaoelekeza kondoo walio katika hatia, wanawakamata na kuwaelekeza mahali ambako sio sahihi. Kwa watu wengi wanapotea kwa sababu wanaelekezwa vibaya, wameaminishwa uongo. Nitatoa mfano. Nilikuwa nafuatilia tu kwenye mtandao. Nimefuatilia kwenye mtandao nikakuta siku za zamani kidogo kuna mhubiri mmoja maarufu sana kwa bara zima la Afrika. Watu wengi sana ambao wanafanya huduma huku kusini mwa bara la Afrika, tuseme kusini mwa jangwa la Sahara, wanaji-identify na huyo mtu kama baba yao wa kiroho. Sasa kuna wakati fulani huyu baba wa kiroho alikuwa anafundisha, na nilimuona akifundisha kabisa, imewekwa clip kabisa kwenye mitandao ya jamii. Alifundisha akisema kwamba Mungu ameniambia mtu asiyetoa fungu la kumi atakwenda motoni. Na alisisitiza kweli, na huyu bwana ni mtu serious kweli kweli. Yaani amefanya kazi kubwa kweli kweli ya injili katika nchi yake, kiasi kwamba watu wengi sana wameguswa, maisha yao yameguswa, yamebadilisha, labda yamebadilishwa na yeye. Anasema kweli kabisa, nawaambieni msifanye mchezo na fungu la kumi. Mtu asiyetoa fungu la kumi, Mungu kaniambia kabisa kwamba haingii mbinguni. Usipotoa fungu la kumi unakwenda motoni. Kwa hiyo nimemsikia kabisa. Kwa siku nyingi nikawa na tafakari na jaribu kujifunza, yani kujifunza msingi wake. Na amesema Mungu ndio kamwambia. Sasa hii siku za hivi karibuni tu nimeona tena clip yake mwenyewe anaomba msamaha. Unajua anasemaje? Anasema naomba msamaha kwa sababu niliwahi kufundisha kwamba, au niliwahi kusema kwamba mtu haendi mbinguni isipokuwa mtu asipotoa fungu la kumi haendi mbinguni. Na amesema naomba msamaha kwamba nilielekeza kwamba mtu asipotoa fungu la kumi anaweza asiende mbinguni. Lakini ile clip yake ya kwanza ilisema wazi kabisa, Sio kwamba yeye alisema, alisema kwamba Mungu ameniambia. Na ni miaka mingi. Kwa hiyo watu wangapi ambao wameishi na mentality ya kwenda motoni kwa sababu labda wameshindwa kutoa fungu la kumi? Watu wangapi ambao wameishi kwa hofu miaka yote hiyo kwa sababu ya fundisho lake ambalo halikuwa sawa sawa, lilikuwa ni era, tunaita kwa sababu ya era yake hiyo. Sasa hiyo clip niliyoiona inaonyesha kwamba, clip nyingine inaonyesha kwamba anasema ninaomba msamaha kwamba nilifundisha kwamba mtu asipotoa fungu la kumi anaweza asiende mbinguni. Haipo kwenye Biblia hiyo, anasema. Huko nyuma alisema kwamba Mungu kaniambia. Umeona hiyo hatari ya watu wanaokuja na kusema Bwana kaniambia kitu fulani. Baadaye wale watu watakuja kukukana, watakwambia haipo kwenye Biblia. Kweli, unajua Bwana kweli yuko juu ya Biblia. Mungu yuko, yani ni Mungu ni anyway, nisemeje? Nisije nikasema vibaya hapa. Nisije nikasema vibaya kwamba Mungu yuko nje ya Biblia. Na namaanisha kwamba Mungu yani hawezi kufanya kitu nje ya neno lake. Na mimi nataka kuwa makini hapa. Nisije nikasema Mungu yuko nje ya, yuko above the Bible. No, tunamfahamu Mungu. Yaani kianzio chetu cha kumfahamu Mungu kwa uhakika kabisa ni Biblia. Kama Mungu atatenda, atajifunua tofauti na ilivyoandikwa kwenye Biblia, tumepata hasara kubwa, kwa maana hatutakuwa na credibility. Manake the Bible will not have credibility. It will not have integrity, actually, not credibility. Itakuwa haina. The word of God will not have integrity. Kwa nikijaribu kuendelea kutafakari juu ya kitu kama hicho ambacho huyu ndugu kafundisha, simkosoi, lakini narudi kwa waumini, yani mimi na wewe ambao tunasikiliza. Hata haya ninayoyafundisha unayasikiliza, kwamba usiamini maneno yangu bila kuyapima na neno la Mungu. Kile ninachofundisha hapa kama haki align na neno la Mungu, it doesn't matter who I am. Haijalishi kwamba mimi ni nani. Haijalishi. Haijalishi nilifanya miujiza kiasi gani huko nyuma. Leo hii nimeongea neno linalo ambalo halilandani na neno la Mungu. Usiamini. Kuamini ni wajibu wako binafsi. It's your personal responsibility. So unaona sasa huyu ndugu amejitoa hapa, anasema nilikuaminisha uongo, now I just changed my mind. I just knew better. I didn't know better. Hata yeye alikuwa hajui. Aliendaje mpaka kufikia kumchomekea Mungu pale? Ndivyo walivyozoea watakuchomekea Mungu, kwamba Mungu amesema unipe hiki, Mungu amesema wewe ni mke wangu, Mungu amenionyesha, ameniotesha kabisa, Mungu ameniotesha ninavishana na wewe pete, Mungu ameniotesha tunaishi pamoja. Uongo mtupu kabisa. Ukisoma katika nayoikumbuka zaidi, anasema zipimeni roho. Kuzipima roho ni responsibility yako, usije ukauamini uongo. Maana anasema siku hizi sio tu manabii wa uongo, anasema kuna manabii wa uongo, kuna mitume wa uongo, kuna wachungaji wa uongo, kuna walimu wa uongo ambao wanafundisha mambo yanayoishia kwao. Huyu ni wa uongo kwa vipi? Kwa sababu kile atakachokifundisha yani lazima kiishie kwake. Kwa mfano nikikufundisha kwamba lazima utoe kwangu mimi hapa, mimi ndio nayekufundisha, kwa hiyo lazima utoe kwangu na lazima utoe fungu la kumi. Usipotoa fungu la kumi unaenda motoni. Na hili nalo lisema, watu wengi sana wanaamini hivyo na wanapata tabu sana navyoongea hapo. Tayari watu wameshani write off, wameshaandika Ichabod, huyu ni mhubiri, labda ni nabii wa uongo, mwalimu wa uongo. Mimi ni mwalimu, huyu ni mwalimu wa uongo, huyu anafundisha uongo, msimsikilize. It's up to you, wewe peke yako Ndio unatakiwa kujaji. Mwishoni hawa watakuja kukuruka, watakwambia bwana, haikuwa, tulikuwa hatujajua vizuri. Anayetakiwa kujua vizuri ni wewe hapo. You have that responsibility, you cannot delegate it. Huwezi kudelegate your believing to me kwamba nimeamini kwa sababu Chemo kasema. Wewe amini kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia. Chemo ametumika tu kukuelekeza kule kwenye ile kweli. Ile kweli ndiyo itakayo kuweka huru, sio Chemo, sio maombi ya Chemo, sio mikesha ya Chemo, sio utoaji, sio chochote kingine. Ni kweli ndio itakayo kuweka huru. Kwa hiyo unawajibika. You have a sole responsibility that is not divided. You cannot delegate that responsibility to believe right, to believe the truth. Sasa believing right naenda kufundisha kipengele kinachofuata. Believe the truth. Believe truly. Amini kweli, usiuamini uongo. Ukiuamini uongo, Mungu mwenyewe umeng'ang'ana kwelikweli na kuamini uongo, Mungu mwenyewe anakuletea roho inaitwa a reprobate. You are reprobate. Anakuletea a spirit itakayokufanya usitoke kwenye ule uongo ulioamini. Imeandikwa, nimesoma hapa kwenye Wathesalonike. Mungu aliwaacha, actually sio anakuletea, anakuacha. Mungu hakuletei roho ya uongo. Mungu hana roho ya uongo. Anakuacha uendelee kuuamini uongo kwa sababu umekaza shingo sana katika ule uongo unaoamini. Tuendelee na kipengele kinachofuata, tutaangalia believing right.